Mtumishi. Mtumishi, tuongozee maombi mafupi.
Bwana Yesu, tunaendelea kukuinua na kukubariki. Tunaendelea kusema asante kwa ajili ya wema na uaminifu wako. Neno lako limesema kuwakumbuka wenye haki ni baraka. Nasi tumekuja mahali hapa kwa ishara ya kumkumbuka mzazi wetu, mlezi wetu, mtumishi wako ambaye Bwana kupitia yeye amani yako ikitawala. Asante kwa sababu ya wote ambao Bwana tunaendelea kushuhudia mahali alipolala mpendwa wetu. Baba, kwa kitendo hiki tukaendelea kuyakumbuka yote ambayo Bwana aliyaishi na kuyatenda, ili katika kuyaishi tuendeleze yale yote mazuri ambayo uliyaweka kupitia yeye. Asante kwa sababu yote yatakuwa kwa uwezesho wako, maana utoshelevu wetu unatoka kwako. Katika jina lako Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Amen. Sasa tuweke mashada. Tutaanza na mgeni wetu Mheshimiwa Paul Makonda apewe shada lake. Siagi. Katibu wa CCM wa mkoa kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Kama yuko mbali basi mwenyekiti wa chama wilaya mwakilishe wilaya ya Butiama. Mheshimiwa mbunge wetu Jumanne Sajini, Chifu Wanzagi na familia, Isaka Jaju na watu wako wote, kampani ile Friends of Makonda, Friends of Mwenezi na wewe. Haya. Basi mkuu wa wilaya amalizie. Leta hilo la mwisho. Mpe DC. Haya, hayo yaliyobaki nipe mimi sasa. Haya. Baba tumalize.
Tunaendelea kukushukuru kwa yote ambayo umeruhusu kufanyika katika siku ya leo. Asante kwa sababu ya masaa yaliyoko mbele yetu na ulinzi ambao utaendelea kuwa umeuachilia katikati yetu. Baba yangu, mgeni wetu anaenda kutoka mahali hapa, baraka zako zikaambatane pamoja naye, ulinzi wako, uweza na mamlaka yako yakamfunike, katika jina lako Yesu, amen.
Amen.
Nina shukrani nyingi sana kwa familia ya baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiongozwa na wazee wangu hapa, chifu, kaka yangu hapa na mzee wangu, kwa namna ambavyo mmetupokea na kutupa upendeleo wa jana kulala hapa nyumbani.
Na hatimaye kuamka. Ni historia tu kulala kwenye nyumba ya Mwalimu, kwenye makazi yake, kwenye mazingira yake, na kwa kweli nimelala usingizi mzuri sana na sikupata hata zile ndoto za ajabu. Sehemu zingine ukienda kulala ni mapambano kweli kweli, unaamka umechoka utafikiri lakini jambo la tatu ambalo ni kubwa zaidi, nimekuja si tu kwa sababu ni utamaduni wa kila kiongozi kufika, lakini nimekuja kuambia viongozi wangu, Chifu Madaraka na Magige hapa, ya kwamba tuko pamoja katika kuenzi na kutambua na kuheshimu kazi ya baba wa taifa katika taifa hili. Na maneno yangu sio tuko pamoja kwa sababu ya maneno ya kisiasa, ninamaanisha. Na ndio maana nilipoenda kwenye kaburi la Magufuli nilisema mimi si mtu wa lugha mbili. Na hapa nasema Mwalimu nitamuenzi kweli kweli. Sikuwepo wakati anaongoza katika ufahamu huu nilionao. Sikushiriki harakati katika kipindi hiki nilipo, lakini alama zake njema, sifa zake, uadilifu wake, utumishi wake kwa taifa bado zinasomeka kwenye kurasa za taifa hili la Tanzania, na hata ukitoka ndani ya mipaka ya nchi yetu ukienda nchi yoyote, Mwalimu utamkuta. Mimi ni nani nisimuenzi? Na nimemwambia chifu na viongozi na familia, wako viongozi wanamuenzi Mwalimu kwenye majukwaa, lakini matendo yao hayafanani na Mwalimu. Mimi sitaki kuwa kama wao, nataka kuwa mtu wa tofauti, kwa sababu pia hofu ya Mungu ndio msingi wa maisha ya kwangu.
Amina.
Yale tuliokaa kwenye kikao cha ndani tukaahidiana, nina imani tutayafanya kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu yatakavyotaka iwe, lakini hakuna hata moja ambalo halitekelezeki. Rai yangu kwa Watanzania, tunapowaona wanafamilia wa Mwalimu au wa viongozi wetu Amini Abadi Karume au kiongozi wetu Mkapa au Magufuli, hizi familia kuna mambo waliyakosa kwa sababu ya utumishi wa taifa. Walikosa muda wa kukaa na baba zao, wajomba zao, walikosa muda, na mpaka ilifika hatua wazazi wao walijinyima ya kwamba nikifanya hivi nitaonekana mimi nimejipendelea, wakafanya kwa ajili yetu. Kwa tunapokutana nao na tuwaona, tuwaheshimu, kwa sababu nao kwa namna moja au nyingine walishiriki kulijenga hili taifa kwa wazazi wao, kutokuwatumikia wao, wakatutumikia Watanzania wote bila kutubagua kwa dini, kabila wala nini. Chifu, na kuahidi Mwalimu huko aliko atafurahi, na kwa sababu hiki chama nilichopewa kukisemea, yeye ndio muasisi, na nilikuwa nasoma kile katiba yetu ya mwaka 77 kwenye ule utangulizi, ukisoma waasisi wameweka kabisa misingi thabiti, wanataka kiwe chama cha namna gani?
Amina. Kweli. Amina.
Chama cha kuwatetea wanyonge, chama cha kuwa sauti ya kila Mtanzania, chama ambacho hakibagui, chama ambacho kinakuwa kinasimamia haki, na haki ndio msingi wa kila kitu. Kwa hiyo nakuahidi chifu ya kwamba pamoja na hii fimbo ulionipa kama alama, lakini Mwalimu yuko kwenye mioyo ya Watanzania.
Amina.
Mwalimu ni sehemu ya taifa hili, amejaa kila kona ya nchi, huwezi kumkosa Mwalimu.
Amina.
Na mimi kama msemaji wa CCM nitahakikisha kwamba heshima yake na kazi zake nzuri alizozifanya zinaendelea kuwa kumbukumbu na msingi, si tu kwa kizazi chetu bali na vizazi vijavyo. Nawashukuru sana Chifu, nimebaki kusubiri uniambie kiwanja changu kiko wapi, ili na mimi niwe na makazi Mwitongo hapa.
Amina. Hiyo kimeshapatikana, hamna shaka.
Nikija hapa basi nakuja kupata baraka. Na ombi langu moja niliwaomba wazee wangu, msiache kuniombea.
Amina. Siku zote.
Mafisadi kwenye hii nchi hawajaisha, watu wanaopenda kudhulumu watu hawajaisha, watu wasiokuwa na sifa ya uongozi wanataka uongozi hawajaisha.
Amina.
Kwa hiyo wakituona watu tunaosimamia haki hawapendi, watatafuta kila namna ya kuchonganisha viongozi kwa viongozi.
Amina.
Mpasuko huu wao kwao ni mafanikio.
Amina.
Na mimi nao furaha sana, tunaye rais na mwenyekiti wetu wa chama shupavu, mahiri, msikivu, mtulivu, anayapima mambo kwa upana wake. Hii ziara tunayofanya kanda ya Ziwa hii imewavuruga kweli, hasa wenye ndoto za urais. Sasa wao walifikiri watamchezea mwenyekiti wetu wa chama 2025, wakiyumbisha chama wapate nafasi. Nimwambia la hasha, na mmenipa hii fimbo, nitawachapa kweli kweli. CCM oye!
Oye.
Asanteni sana.